Hata nikiwa na wachungaji, wachungaji wanaona ni kama kitu rahisi rahisi. Ndugu, nimefunga na kuomba. Madhabahu hata ufunge na kuomba kama hujafundishwa neno la Mungu haiendi. Inakuangalia tu hivi. Hiyo signal haifutiki. Haleluya. Tena signal si ati ni kitu ambacho unafundishwa neno la Mungu dakika mbili ati nimeamini. Utuvunje ndugu. Unafikiri hiyo madhabahu imechinjiwa ng'ombe ngapi? Haleluya. Hiyo madhabahu unajua imechinjiwa ng'ombe ngapi? Kama ile sarakasi nini hii nguvu ya Mungu ilishuka hapa juzi. Unafikiri kama yule mama alikuwa amewekwa kwa mgumu, kwa mfumo kufanya bana? Sio kitu rahisi. Siku moja tulikuwa tunafundisha hapa. Hata si kama watu wanakumbuka, lakini wale washirika wakati huo sasa hakuna. Yule ndio peke yake yuko. Unakumbuka yule mwanamke wa kungu? Yule mwekundu. Pia na yeye alikuwa amewekwa kwa nini? Kwa mvumo. Na ikaenda live mpaka akawa anatembea hivi. Yaani mali aliwekwa ilimfinya ikamfinya mpaka anapiganisha miguu hivi. Alikuwa ameolewa Mbololo, akaenda akashindwa huko. Aliporudi tulifundisha neno la Mungu hapa. Na wakati tunamtoa kwa hiyo mvumo haikuwa kitu rahisi. Lakini Mungu akamponya. Na alipomponya bado yuko. Bwana asifiwe sana. Sasa usikia ati mtu amewekwa kwa mfumo ama umewekwa kwa nyungu. Hata ujipake mafuta, huwezi ndio kusisina. Nishiko kanyunguni. Sio mnanipata? Kama umewekwa kwa chupa, unafikiri utapona? Utakuwa ukionekana tu, lakini wewe uko kwa chupa. Hakuna chochote chako kitaendelea. Na ndiposa unakutaka kama hatutafundisha na kufundisha kabisa mpaka watu waelewe ni kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho, utaona ni kama mchezo tu. Kama siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kama sikung'ang'ana na kuvunja madhabahu, ukienda kwetu utakuta kaburi imeandikwa jina langu, miaka yangu. Halo. Sasa unafikiri kitu rahisi? Sema mama mashikani. Unafikiri kilambo rahisi? Na si kitu hatutaota ndoto, si kitu ya kuota ndoto, si ufunuo. Hata siku ile tutaenda huko kwetu, tuambia ndio hii, miaka yangu ndio hii. Walizika unakamaliza, walizika mwingine, lakini miaka iliandikwa ni yangu, nimezikwa hapo chini. Haleluya. Na ujue yale maneno yaliyonenwa katika siku hiyo, na kaburi ikafunikwa na msalaba ukawekwa. Unafikiri katika ulimwengu wa kiroho hao watu walikuwa wapi? Kilikuwa wanapata dadiwe. Haleluya. Na kama mimi si radical wa Mungu, unafikiri mimi ningekuwa niko? Hata hii huduma mngeiona, hamngeiona. Siku moja nilikuwa nazungumza na kijana wangu, nikamwambia katika ukoo wetu pale juu kulikuwa na manganga. Mungu alikakuja akashika ili watu wajue kuna Mungu. Lakini kule kupenya zile huduma hazikupenya. Leo kwa ni Mungu. Tukakuja tukang'ang'ana katika kizazi changu. Wengi wengi walienda wakiwa na miaka midogo. Walishindwa kupenya maana waliokoka na wakafunuliwa siri ya maagano iliyowekwa katika boma zetu. Lakini hawakupenya. Waenda na miaka ilinga, walienda na miaka 38, wengine 40. Hawakupenya na walikuwa wako na nguvu ya Mungu nyingi tu, lakini hawangepenya kwa sababu ya maagano. Haleluya.
Na ndipo nakuza nafundisha watu muweze kuelewa kama kuna kijiji kama hiki, kama hakutaonekana mtu wa Mungu ambaye ako na uwezo wa Mungu, ambaye amekubali kufanya kazi ya Mungu, aweze kufungua jiji kama hili, aweze kufungua mji kama huu, aweze kufungua hata wachungaji ambao wamefungwa na miungu za kwao. Ni wachungaji wazuri, lakini hawawezi kupenya ile laini Mungu anataka. Haleluya. Hawezi kubarikiwa akabariki mtu. Kazi yake ni kuambia watu. Kuna ile Biblia pale Yesu alikuwa anafundisha kanisa kabla halijakoma, kwamba wanafunzi wa Yesu waliambiwa mahali watatumwa waende kukula vya kwao. Halo? Unanipata? Eh? Sasa kwa sababu ya madhabahu na maagano yaliyowekwa limit katika maukoo nyingi, hao watu wakiitwa hata katika huduma ya Mungu hawafundishi pale Yesu alikuwa anawachia kanisa. Haleluya. Kanisa liliwachwa na nguvu ya Mungu kamili, iliwachwa na baraka zote. Yesu akawaambia kina Simoni Petro, hivi ninaondoka. Kwanza aliwaketisha chini, akawauliza, je, kutoka nimekaa na nyinyi mumepungukiwa pengine? Wakasema hata mtumishi, hata rabi. Sasa wakapewa kuachiwa kanisa kwa mikono yao. Wakaambiwa mwenye kanzu mbili auze moja anunue nini? Panga. Ni kazi ya Zoya. Haleluya. Tunasikia wale wachungaji nikihubiri hapo wanasema kama ndugu, Yesu aliwacha kanisa hapo. Si ushindaje kwa ofisi na tai ya tera baba baba. Hapana, fanya kazi. Pana sio sana. Fanya hata sadaka ikiambiwa na Mungu, nyumba ya Mungu inatakiwa iweko chakula, na wewe ukuwe wa kwanza kupeleka chakula kwa nyumba ya Mungu. Piuni vareva shine. Haleluya. Waisraeli wakiwa wanataka kubarikiwa, Samuel ndio alikuwa mtu wa kwanza kuweka dhabihu juu ya madhabahu. Haleluya. Sasa hilo ndilo kanisa la Mungu. Sio mnanielewa? Siku moja yule ndugu amekaa hapa sana wakati tunaanzisha hii huduma. Kuna wamama walikuwa wametoka sehemu za huko Kungu. Hata kuinua mguu kwa nini anashindwa kuinua? Wale washirika nilikuwa na kwambia huyu mama si mgonjwa. Tarimu kwa dabia mpaka kule mkulombea mtu kamwambia huyu mama si mgonjwa. Huyu